Ya watu wa Mungu. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyonisaidia, alivyonibadilisha kwa kiwango ambacho hata mimi nashangaa. Napenda sana kumshukuru Mungu sana sana. Napenda sana kumshukuru hata babangu Mbarikiwa kwa mfumo aliotuwekea huu wa maombi mengi, ibada sana. Napenda sana kumshukuru sana sana. Umenisaidia sana, umenibadilisha ufahamu wangu. Mimi ambaye nilikuwa nawaza tamaa, nilikuwa nawaza uzinzi, nilikuwa nimeharibika kabisa, ni hata mzazi wangu yani alikata kabisa tamaa, yani alikata tamaa ya kuishi na mimi, yani akawa hata ananiachia kabisa, sema achana naye, kama atapatwa na tatizo atajua yeye. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu, ibada zinaendelea sana kunisaidia na maombi ninayofanya yananisaidia sana sana. Nikikumbuka nilikotoka, nimetoka kwenye kanisa fulani, kwenye dhehebu fulani, ndipo saa nilikuwa nimeokoka, naimba vizuri, naimba vizuri sana, lakini bado tamaa zilikuwa zinanisumbua, mawazo machafu yalikuwa yananisumbua, bado. Watu walikuwa wakiniona wanasema mtoto ambarikiwa sana sana, lakini hapana, bado nilikuwa na tamaa. Mchungaji anasema watoto hawa, watoto wako vizuri sana, wanaimba vizuri sana, lakini alikuwa hajui tunafukuzia kondoo wake huko kanisani. Lakini napenda sana kumshukuru Mungu kwa ibada zinazofanya, naona hata hapa nilikofikia, napenda sana kumshukuru Mungu sana sana. Amen.